Taarifa kweli zimetusikitisha sana kwa kifamilia, sote hatuna raha mpaka saa hizi, maana hali yake bado si nzuri, yuko hivyo. Tukio hili lilitokezea, alikuwa matembezi yeye na mumewe, huyo mke mwenzie akaingia kwenye gari akaenda naye mpaka kwake, mumewe hakumshusha kwenye gari. Alimuhimu akaenda naye kwake, yule hakujua kama ana kisu. Kushuka kwenye gari anamwambia shuka, hashuki. Sasa yeye anaanza kuingia ndani, yule akaanza kumcharaza kisu cha mgongo, kumpiga cha mgongo, anageuka akaanza kumkimbilia cha usoni. Yeye ndo akawa anajikinga kinga ndo kwenye mikono. Alimuhimu kamwajika nini vibaya sana. Leo kama ya tatu. Alhamdulillah, hivyo hivyo anakuwa okay, hivyo hivyo, mara anakuja juu, mara ndo hivyo hivyo. Anakuja mumewe, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Mimi naomba tu serikali ichukulie uzito la hili jambo ili watu wengine wasiendelee kuwafanyia watu kama hivi. Maana si vizuri. Kama hata kama kuna ugomvi, si wa kumjeruhi kama vile. Kuolewa wake wawili watatu, sheria ya Kiislamu. Watu wasifikie kuchukua hatua zao mikononi. Kama imetokea kuna haki za watoto duniani tele. Kuna haki tele za wanawake duniani. Anakashtaki tu kwa haki na wanaume na watoto.
Wananchi wengi wanadhania suala la udhalilishaji ni kubaka na kulawiti, lakini tutambue kuwa yako matukio kama haya. Hii ni jumla ya udhalilishaji, kumdhalilisha mwanamke mwenzio kwa sababu tu muko mumeolewa watu wawili katika nyumba moja. Sasa niseme tu kuwa tukio kama hili kama serikali tunalilaani. Tunalilaani kwa sababu tukio hili sio zuri na tukio ambalo muda mdogo angeweza kupoteza maisha. Tunalaani na tunasikitika sana, na tunasema kwa yeyote aliyeshiriki na hili, sisi kama wizara tutalisimamia na tutawatafuta mashahidi waliona hili tukio na sheria itachukua mkondo wake. Kubwa nalowaomba wananchi ambao wameliona hili tukio wakubali kutoa ushahidi ili mahakama iweze kutoa maamuzi pasi na shaka yoyote.
Labda tu niseme kwamba ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 7 mchana. Mwanamke anaitwa Maimuna Saidi Suleimani, yeye ana miaka 38, Shirazi wa Chukwani, alijeruhiwa kwa kukatwa kwa visu maeneo mbalimbali ya mwili wake na mke mwenzake anaitwa Hadija Shabani Ali, miaka 34, Mtumbatu, naye anaishi Chukwani. Hawa ni mke mwenza, kwa maana wameolewa na mtu mmoja, na bahati mbaya siku hiyo walikuwa kwenye gari wote watatu, kwa maana mume wao na huyu aliyejeruhiwa pamoja na huyu aliyemjeruhi mwenzake. Walipofika nyumbani kwa mke mdogo ambaye ndio huyu aliyejeruhiwa, alikuwa yeye ndiye anaendesha gari. Walipofika pale, ghafla mke mkubwa hakuna aliyejua kwamba ana kisu. Akatoa kisu wakati wameshuka kwenye gari akamshambulia. Bahati mbaya mume wao alikuwa ameshaingia ndani, akamshambulia mwenzake huyu, kwa hiyo akawa amemjeruhi sana, lakini alipata msaada wa mume wake pale na majirani, akapelekwa kituo cha polisi pale Mazizini na baadaye akapelekwa hospitali akapata matibabu hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo alilazwa pale chumba maalum akapatiwa matibabu, sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini kwa bahati nzuri huyu mwanaume mume wao alifanya juhudi, huyu aliyemjeruhi mke mwenzake akafikishwa kituo cha polisi Mazizini. Kwa mpaka sasa hivi tunamshikilia, hatua nyingine za kisheria zinaendelea. Tunaamini tutafikia kiwango cha kumfikisha mahakamani muda si mrefu, kati ya leo na kesho. Kwa maana tuseme kesho tunajitahidi kuhakikisha kwamba anaenda mahakamani, maana ni tukio la wazi limefanyika hadharani. Na labda tu niseme wito wangu kwa kina mama hasa, najua waandishi mpo vijana, unapokuwa na chuki na mwenzako kwa sababu ya mahusiano na mume kama ni mmoja, njia sahihi sio kumjeruhi, kumfanyia. Wako wazee, wako wale watu ambao walisimamia hiyo ndoa yenu, wako wazazi, wako watu wengi sana ambao unaweza ukawaambia hiyo grudges yako, hicho kitu ambacho kinakukera, ambacho unafikiri ufanyiwi sawa, wale wakakupa ushauri mzuri na wakafanya jambo lenu la ndoa likaenda vizuri. Sio kitu cha ajabu kwa mtu kuwa na wanawake wawili na zaidi. Jambo na watu huwa wanatofautiana. Kwa hiyo unapotofautiana na mtu kwa kuhisi kwamba labda anapendelewa au jambo fulani, sio busara kumshambulia. Unaweza kujitafutia balaa kubwa zaidi.
Kwa hiyo wito wangu kwa kweli, wajitahidi kuwa watulivu. Ukishakubali kuolewa mke mwenza, uwe mtulivu, maisha yaende, usuluhishe mambo kwa busara.